Marekani ametenga bilioni 13 dola za Kimarekani kuchochea moto. Vita vya pili alitenga bilioni 16 kumsaidia Uingereza baada ya kipigo cha Hitler. Marekani anatoa kila mwaka bilioni 2.5 mpaka 3 kuisaidia Israeli na kuchochea vita. Marekani hataki kuona vita vinaisha, ndiyo maana anatoa msaada wowote mkubwa kuyapa nguvu mataifa ya Magharibi kulinda watu wao na mali zao. Japo nilisema kwenye makala zangu ya kwamba Marekani hawezi kuingia vitani directly, anaingia vitani indirect. Muda wa Marekani umefika wa kuanguka. Niliwahi kukuletea makala ya kwamba huwezi kuwa bora wakati wote. Ni vita kati ya Urusi na Marekani, na mgogoro huu utachukua miaka 20 baadaye. Maana mgogoro wa Urusi na Marekani ni mgogoro wa maisha mpaka mmoja atakapoanguka. Marekani wanachapisha pesa kufund ugaidi ulimwenguni, maana Marekani ni mnufaikaji mkubwa wa migogoro ya dunia. Wamechapisha bilioni 13 kufund na kuchochea mgogoro wa Urusi na Ukraine. Katika ukuu wa Mwafrika tunasema kwamba acha manyang'au wanyukane. Marekani alipovamia Afghanistan walisema ya kwamba ni mkombozi Folokonyoko. Alipovamia Libya na kutuulia Gaddafi walisema mkombozi, mkombozi wa michongo. Marekani anaendelea kuhadaa ulimwengu, migogoro inamnufaisha Marekani. China akili kubwa. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.